Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota. Mzize akaikuta akaiweka pabaya. Top.
Lazima tutengeneze mazingira ambayo wapinzani wasitawale nafasi zetu muhimu. Kwa mfano juzi tumeona alianza Abdulrazak Hamza kwenye eneo la midfield, alikuwa anacheza kama anatafuta gorori.
Ndio dakika 15 akatolewa.
Anacheza kama anatafuta gorori taratibu, timu inapata wakati mgumu. Akaja Shehani kadhalika, wote wanacheza kama anatafuta gorori. Tafsiri yake ni kwamba hatuwezi control tempo ya wapinzani. Unajua moja ya kitu kubwa kwenye football ni control opponent tempo, kasi zao za mchezo mtulize, lakini kama mnashambuliwa tu, kama mnafukuzwa upepo kwenye pazia, unajua pazia kwenye upepo halina dawa, litafunuka tu. Sisi tunakuwa kama pazia kwenye upepo. Sasa hii kitu tuirekebishe, kwa sababu mechi zijazo ni combative sana na watu wanatuona, na kila timu sasa hivi inadili na attention to details, wanaangalia mapungufu ambayo tuko nayo. Nadhani makoch wanaona. Kwa mfano mechi ya mwisho nilisema Mzize alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa mwisho, lakini kabadilika mechi ya pili alikuwa anacheza eneo sahihi, ndio maana kafunga magoli katika utulivu, ana spatial awareness, kitu ambacho tulikihitaji mechi ya kwanza. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nadhani kama yatafanyiwa kazi na hayo mabadiliko ya kucheza kwa utulivu, tusicheze kama tulivyocheza sasa. Maanake mechi ya mwisho tumecheza kama vyombo vya koridoni, tumeenda kupeleka jikoni, hapa eleweki, vururu vururu, tubadilike.
Mwakalobo bana, nikushukuru sana kwa swala la taifa. Unajua sote ni Watanzania na tunaiombea mema, lakini leo tumeangalia vyuma vitano vilikuwa hapa. Musa Balla Conte, Nese Kouma, tumemwona Andel Boyeli yuko hapa, bila kumsahau tunaviona vyuma vya Young Africans ambavyo tayari vimetambulishwa, tunaviona. Simba wao kwenye namna wametambulisha Mohamed Bajana, tulimuona wamemtambulisha Jonathan Sowah. Hem, tupe tathmini yako kidogo ukikompea sajili hizi mpya na hizi sajili za Yanga inapokuja bato la ligi, litakuwa ni ligi ya aina gani tunayotarajia NBC?
Simba wametengeneza kombora la masafa mafupi, Yanga wametengeneza kombora la masafa marefu.
Ndio.
Kwa nini?
Kombora la masafa mafupi na la masafa
Na masafa marefu. Yanga Africans usajili wao wa sasa umeangalia kitu watu wa mpira wanaita performance biometric.
ndio
Ni vitu biometric, unaangalia energy, kwa maana kwenye athlete abilities, energy, strength, coordination na kila kitu.
performance
Simba wamefocus performance, ndio maana utasikia tunataka wachezaji wazoefu. Sasa hili ni kombora la masafa mafupi, tulipue tumalizane na watu. Kombora la masafa marefu maanake linakokwenda watajuana wenyewe. Sasa hapa nani analenga target? Ninatazama vitu tofauti. Kombora la masafa mafupi likiwa na target sahihi kuna faida, lakini kombora la masafa marefu likiwa na target sahihi kuna faida zaidi, kwa sababu litapiga mbali, sio jirani na nyinyi na madhara huko huko. Lakini kombora la masafa mafupi likifeli, mnaumizana, kwa sababu ukiangalia Simba wamesajili wachezaji kinyume na mpango wao mwaka jana. Safari hii wametaka uzoefu, Jonathan Sowah, Maena sijui
Neo Maema,
tunaona Neo Maema just like that, tumeona na wachezaji wengi. Hili ni kombora la masafa mafupi, na Fadlu alisema baada ya kufungwa dabi kwamba timu hii inakosa wachezaji wazoefu wa mechi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi wakina Sowah wamekuja kama kombora la masafa mafupi, wakati Young Africans wana kombora la masafa marefu. Yote yana kazi muhimu, lakini nani anafaidika? Ni yule anayelituma Tegeta na mtu anayelituma hapa Posta ni jirani. Sasa faida Posta lilete madhara, lakini la Tegeta kila mtu atakuwa na habari nalo, hiyo bwana limepita. Kwa hiyo Young Africans wamekuja na kombora la masafa marefu, kitu ambacho nadhani tusubiri kuona nani ambaye atakuwa amefikia tactical requirements.
unaweza ukakiri kwamba Yanga wamefanya usajili bora kuliko Simba kabisa
Bila shaka kwa sababu wameandaa duka la jumla na rejareja. Usajili wa Yanga ni duka la jumla na rejareja. Wakitaka kuuza watakuwa na wachezaji ambao wana umri mzuri kuuzwa, wakitaka watumie watawatumia kwa muda mrefu. Ndio maana unaona walifanya usajili wa operation tokomeza wazee, waliondoa wazee wote, wamebaki wazee unahesabu. Sasa hivi nimeambiwa wanaongeza beki mwingine, wakati fasiri yake ni kwamba wanaitengeneza timu ya muda mrefu. Kwa hawasajili tu kama wanataka kusajili, wanasajili kimkakati ili timu yao ya muda mrefu. Sasa faida ya timu ya muda mrefu, kama ina perform mnapata mafanikio ya mwendelezo kwa ukubwa, kama haiperform mnapata wakati mgumu. Sasa hiki ni kitu ambacho kwao kinawapa rahisi kurekebisha, lakini wametumia mapungufu yao msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga imecheza kasi haikuwa kubwa kama ile Yanga ya Gamondi ya kipindi kile.
Ya kipindi kile.
Msimu huu naona kuna kitu anakitaka, kwa sababu mwalimu wao wa sasa anacheza 4-3-3. Msingi wa 4-3-3 mnafanya kitu kinaitwa rotating cast. Hatua rotating cast.
4-3-3.
Ukiwa unacheza 4-3-3 maana yake mnafanya rotating cast. Hatuna mpira vita, tukiwa na mpira mchezo. With the ball game, without the ball war. Ndio maana ukifuatilia, nimepata bahati Mimi ni miongoni mwa watu ambao namjua huyu kocha Folz, falsafa zake ni mtu wa rotating kasi. Hakuna mpira vita, tukiwa na mpira mchezo.
Bana, tumalize na hili bana. Striker zangu mbili ambazo ni Andel Boyel kwa upande wa Young Africans na Jonathan Sowah ambao sisi tumemwona kwa macho yetu. Wengine wakasema Andel Boyel tumemwona kwenye screen na alipokuja na Simba hapa tukamwona. Wengi hawamjui sana. Ujaribu labda wakompea watu wawili, ni striker wa aina gani?
Jonathan Sowah ni mshambuliaji anayefanya kazi ya punda, ya punda.
Kazi Ya punda.
Anaweza ukambebesha mzigo hata kwenye mazingira magumu yakafika. Ana utulivu, ana nguvu, ana ubunifu wa kufunga, anaweza kufunga mitindo yote, mipira ya juu chini, anafanya.
Huyo ni Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Andel Boyel.
Andre Boyeli ni mshambuliaji ambaye mimi namfananisha na chui. Ana mawindo yote,
Wa chuma,
nguvu, ufundi, akili. Ukimfuatilia Andre kwenye magoli yake mengi anayofunga, anafunga magoli mazingira magumu sana, na anaweza kufunga magoli kwenye mazingira mepesi. Wepesi wake nauona sasa, anaenda kuchezeshwa kwenye taa ukumbini, kwenye disco light. Kwa hiyo atakuwa anambadilishia rangi, kwa maana ana watu ambao wanaweza kumchezesha zaidi. Kwa hiyo ni ngumu kuto kumtabiria makubwa, kwa sababu anaenda kucheza kwenye timu ambayo itatengeneza nafasi nyingi zaidi. Young Africans safari hii ina uhakika wa kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Sowah Singida hakukuwa kunatengeneza nafasi nyingi zaidi, yeye ana uwezo wa kufunga zaidi. Simba pia wanatengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini tabia zao hawa zinatofautiana. Huyu mwingine ana tabia ya punda, huyu tu. Sasa nini nakwenda kutegemea? Nachokwenda kutegemea nani atawekwa acheze kwenye mazingira ya chui, nani atafanya acheze kwenye mazingira ya punda. Maana yake ni quality ya team kwenda kuwatumia hawa. Wakati mwingine unaweza kuwa na mchezaji bora asiwe bora kwa sababu ya mazingira anayocheza. Unaweza kuwa na mchezaji mzuri asiwe mzuri kwa sababu ya ubovu wake maeneo mazuri. Kwa hiyo ndiko nachokitazama kupitia wao. Nachelea kusema kwa kitu kimoja tu, Balla Conte na yule mwingine wote ni viungo wazuri, lakini Balla Conte ni deli la ice cream, la ice cream, la ice cream.
Deli Deli la
Unajua defensive midfield anapokuwa kwenye deeper role, eneo la midfield anatutengenezea umbo la kulinda na umbo la kushambulia. Umbo la kushambulia, timu inaanza vipi kuanza kutengeneza mashambulizi kupitia yeye? Timu inaanza vipi kujilinda kupitia yeye? Sio lazima kabe yeye na anapopanga wenzake. Na bahati nzuri Balla Conte amecheza kwa makocha wa mitindo yote miwili. Usimsubiri Balla Conte wa aliyekuwa anacheza timu ya nini hapa juzi, Sfaxien.
Sfaxien.
Sfaxien. Balla Conte Sfaxien alikuwa anacheza direct football. Kabla Sfaxien akiwa anacheza kwao, alikuwa anacheza na kocha ambaye ni position based coach. Balla Conte anaweka anahama, anaweka anahama. Nimegundua sasa hivi chini ya Young Africans na Folz, Folz ni position based coach. Kwa hiyo Balla Conte ndo anaweza karudisha ile hali yake kuwa deli la ice cream. Zikikaa mule zinatulia, hakuna kulainika, ninabaki na mgando wake. Lakini yule kiungo wa Simba mzuri sana pia, mzuri sana, nategemea kumuona vile ambavyo timu itategemea kumjenga yeye. Bahati mbaya yeye ndo anakuja anaanza kuadapt, lakini Balla Conte pia ni mgeni, ila mazingira ya kiushindani hapa yako tofauti kidogo kidogo kwake, na pengine kinachombeba ni mazingira anayoyakuta. Unajua timu kama Young Africans na watu wa Afrika Magharibi wengi, kadhalika Simba wapo kiasi, lakini moja kitu ambacho nategemea kutoka kwao ni utulivu. Nani atatoa utulivu zaidi? Balla Conte anaonekana, nimemuona akiwa na display kabla ya hiyo timu yake ya mwisho Sfaxien, nimemuona kacheza na direct coach, kacheza na position based coach. Huyu mwingine namuona anacheza vizuri, sio kiungo mbaya, lakini nataraji kumuona chini ya Fadlu Davids tactician atakuwaje. Kwa wote muda ndio utakaotuhukumia zoezi.
Basi nikushukuru sana kwa
Niwashukuru pia, niwashukuru pia.